Sawa, nataka huyu asonge.
Haya, wapi kura ya rais wetu wewe? Hey!
Pole pole, pole pole pole.
Wacha nione salamu ya rais, salimia rais, salimia rais, salimia rais.
Mambo haya, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mambo, hebu mnisalimie hivyo hewani watu wa Nairobi. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, si yamekuwa jameni? Tulikuwa hapa miezi chache iliyopita na niliwaeleza watu wa Nairobi ya kwamba hii Nairobi yetu hii tutaibadilisha. Hii Nairobi yetu tutaibadilisha. Na wakati tunabadilisha Nairobi, vile nafasi ya ajira ya vijana wa Nairobi County, na tunapanga biashara ya watu wa Nairobi County, na tunapanga masomo ya watoto wa Nairobi County, na tunapanga matibabu ya watu wa Nairobi County. Mimi nafurahi leo kufika hapa Lucky Summer, si namna hiyo? Sikizeni bwana, hii Nairobi imesumbuliwa miaka nyingi na maji ya takataka, si ni kweli? Inaharibu mazingira, inaharibu afya ya wananchi, inasababisha maafa, na ndio sababu nilisema hii Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka na sewage na maji taka na slums. Tunaelewana? Mimi nataka niseme kwa sasa Nairobi inaanza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Kwa macho yetu Nairobi inaanza kubadilika. Niliwaeleza tutajenga sewage system. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hii sewer itajengwa pande zote za mto wa Nairobi. Na kwa kujenga hii sewer, watu wa Nairobi, hakuna mtu atadhulumiwa wakati tunafanya hii kazi. Mahali tunahitaji ardhi, tutaketi chini na wananchi wa hapa, na kila mwananchi, hakuna mwananchi atafurushwa. Tutazungumza na wananchi, tutawalipa, ndio tuhakikishe ya kwamba ile kazi ya kusafisha Nairobi isilete madhara na isilete hasara kwa watu wa Nairobi County. Mimi nataka niwaeleze vile vile hii sewer system, vile nilisema jana na vile niliwaahidi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Niliwaambia hii Nairobi River ambayo imesumbua serikali zote Mheshimiwa Michuki alijaribu akafanya sehemu kidogo. Mimi niliwaambia tutatengeneza Nairobi River iwe ni mahali ya makazi na biashara, itoke kuwa mahali ya chafu na maji taka, iwe ni mahali pa kuishi na mahali pa kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuangalia hii kazi inaendelea. Na tuko na date ya tarehe 15 Januari mwaka ujao ambayo tunataka hii kazi iwe imemalizika. Mimi nauliza wananchi wote ambao watu wa Provincial Administration na Commission yetu ya Nairobi River wazungumze na nyinyi, mkubali jameni, tutengeneze hii Nairobi River iwe ni mahali ambayo itafaidi wananchi wa Nairobi na vile vile taifa letu la Kenya. Hii Nairobi ndio capital city ya Republic of Kenya, ndio sura ya taifa letu la Kenya. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Sikizeni bwana. Hii mradi ambayo inaendelea hapa inaajiri vijana 45,000 wa Nairobi County. Vijana 45,000 wanapata riziki katika mpango huu wa Climate Works hapa Nairobi River. Na nataka niwahakikishie vijana wale mnafanya Climate Works ya kwamba hata kazi hii ikiisha, mimi nitapanga kazi ingine, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wanapata mahali ya kujishikilia, kushikilia familia zao, na tupange Kenya tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni bwana. Hii sewer system inajengwa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3. Sasa tutaanza kujenga madaraja. Hapa tuko na daraja 44 kwa hii Nairobi River. Ndio watu wa Nairobi waweze kuvuka hii Nairobi River bila ya hatari na bila ya kusumbuliwa. Wale wanafanya biashara ng'ambo hiyo waungane na wale wanafanya biashara ng'ambo hii. Wale wanafanya kazi ng'ambo hii waungane na wale wanafanya kazi ng'ambo hiyo. Ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba city yetu inaendelea vile city zingine duniani inaendelea. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni. Pia nimesema wakati tunajenga hii sewer system, pia tutawajengea mashule, pia tutawajengea maduka, pia tutawajengea playground ya watoto wetu, pia tutajenga infrastructure zile zingine, tuhakikishe ya kwamba watu wanaweza kutumia sehemu hii kwa njia, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba city yetu inaendelea vile city zingine duniani inaendelea. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni. Pia nimesema wakati tunajenga hii sewer system, pia tutawajengea mashule, pia tutawajengea maduka, pia tutawajengea playground ya watoto wetu, pia tutajenga infrastructure zile zingine, tuhakikishe ya kwamba watu wanaweza kutumia sehemu hii kwa njia ambayo inafaidi wananchi wa hapa na bila ya kuwa na hatari yeyote. Watu wa Nairobi jameni, mimi nimetangaza jana ya kwamba tutaongeza pesa ya kujenga barabara za Nairobi. Hapa Nairobi bado tuko na barabara nyingi ni ya matope, na ndio nimeweka pesa bilioni 8 ya kujenga barabara za Nairobi, na nimeongeza bilioni 3, na ndugu zetu MCAs tupangane na wao ila sehemu kuwe na barabara Nairobi Watu wa Nairobi waweze kutembea. Nairobi hoye! We have made that commitment that Nairobi must be motorable. Nairobi must be connected. And that is why we are expanding the road infrastructure in Nairobi County. We are committing resources over 13 billion shillings to build an extra 200 kilometers of road in Nairobi County so that this can truly be the hub and the city and the capital of the Republic of Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Pia hii Nairobi iko na giza mingi, ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi iko na giza mingi, na ndio nimesema tutatengeneza taa 50,000 mpya kuhakikisha ya kwamba jioni na usiku.